Na serikali ya kumalizana na uskwota ni serikali hii ambayo tuko nayo saa hizi. Je, mnanielewa? Na tayari tumekubaliana na viongozi wenu, tuko na priority list ya zile absentee landlords ambazo tutalipa mashamba yao wananchi ambao wanaishi hapo, tuwagawie iwe ni kwao, tuwapatie hati miliki ndio tuweze kusonga mbele. Lakini mimi nataka kutoa tahadhari. Kuna watu wakora na matapeli, wakati wamesikia ati serikali italipa ardhi ya absentee landlords kwa wale wanaishi pale, sasa wamevamia mashamba ya wengine. Mimi nataka niwaambie provincial administration, watu askari polisi, hatuwezi kukubali watu wavamie mashamba ya watu wengine. Hakuna mtu anaruhusiwa ati kwenda kuvamia shamba ya mtu ati kwa ndio serikali iweze kumlipia hiyo ardhi. We are talking about squatters, the people who are currently occupying those pieces of land, and no Kenyan will be allowed to appropriate property of other Kenyans. Kwa hivyo askari na watu wa provincial administration, make sure that you protect property that is private and that is public, and nobody should invade anybody's farm because that is unconstitutional and that is not the problem we are trying to solve. We are trying to solve the absentee landlord problem for those people who already are squatters in those pieces of land. And the Ministry of Lands is appropriately directed, and the Ministry of Interior must make sure that law and order is maintained in the Republic of Kenya so that we can protect property for all Kenyans.